Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna ndoto ya meza ina maana gani kiroho na kibiblia. Kwa tunaenda kuangalia maana 10 ya ndoto ya meza. Maana 10 ya ndoto ya meza. Umeota unaona meza au umeota unamwona rafiki yako ana meza. Ni nini kilichokuwa kinatokea au ni hali gani ilitokea au ulikuwa na mudi gani au baada ya kuamka uliona uko kwenye hali gani baada ya kuota ndoto ya meza? Kusoma kitabu cha Zaburi 69:22 anakwambia meza yao mbele yao na iwe mtego, naam wakiwa salama na iwe tanzi. Lakini ukisoma kitabu cha Zaburi 23:5 Mungu anakwambia nitakuandalia meza mbele ya watesi wako na kikombe chako kitafurika. Mungu anasema atakuandalia meza mbele ya watesi wako na kikombe chako kitafurika. Lakini ukisoma Luka 22:21 anakwambia walakini tazama mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Unaona? Lakini mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. So meza ina maana gani? Kiroho na kibiblia ina maana meza ni makubaliano, meza ni baraka, meza ni utukufu, meza ni nafasi. Sasa kuna scenario mbalimbali ambazo lazima uzijue kwamba zinaweza zitokee na zina maana gani unapoota ndoto ya meza. Kwa mfano, ukila na familia mezani ndotoni, ina maana ya umoja, furaha, ina maana hakuna adui anayeweza kuwatenganisha kwa sababu mna upendo, lakini pia mna amani na mna family ile connection. Lakini ukisafisha meza, ukiota unasafisha meza, ina maana mafanikio yatakuja so muda mrefu, ina maana kitu kizuri. Ndio maana watu tunapotaka kula chakula tunasafisha meza ili tuje tuweke chakula au tuweke mapambo au tuweke kitu chochote kizuri ili meza ikae kwenye hali ya usafi. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba kuna kitu cha thamani kinakuja, kuna mafanikio yanakuja. Lakini ukiota meza inatembea yenyewe, ina maana adui anataka kuiba nafasi yako. Ni adui au kitu kibaya kinalenga kukutokea. Lakini ukiota pesa mezani, ina maana ni baraka za kimungu na baraka za kiuchumi zitakuandama so muda mrefu. Lakini ukiota kitu kiko juu ya meza, ina maana Mungu ana mpango wa kuja kukupa kitu, kukupa baraka au kukupa mafanikio au kukujibu ombi lako ambalo umekuwa ukiliomba kwa muda mrefu. Unapoota unaandaa meza, ina maana hapo ina maana unataka kumbariki mtu. Ukiona wewe unaandaa meza, ina maana jua unataka kumbariki mtu. Lakini ukiota unakula mezani na mtu usiyemjua, ina maana adui analeta mitego ya kutaka kuharibu maisha yako. Mtu usiyemjua, ina maana ni adui anayejificha. Ndio maana Yesu akasema wanajivalisha ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni chui. Unakuta ni kama binadamu unamuona uko naye, lakini umekaa na simba, umekaa na mbweha, umekaa na chui, umekaa na fisi. Lakini kulia kwenye dining table na mwenzi wako, labda ni mpenzi wako, I mean mtu ambaye mmeshaoana, ni mume wako, ni mke wako, mmekaa mpo mnakula, ina maana ni ishara ya furaha, amani na mwenzi wako. Lakini ukiota meza iko wazi, ina maana hutopata kile ulichokuwa unakitaka, hutopata kile ulichokuwa unakipata, unakitaka. Inawezekana ulikuwa umeomba kitu kwa Mungu, ina maana kuna possibility kubwa kwamba muda wa kubarikiwa bado, ina maana hutopata majibu. Hiyo ni kwenye kazi, biashara, huduma, umefanya interview, ina maana kuna uwezekano wa kutopata majibu. Lakini ukiota meza imevunjika, ina maana ni ishara ya stress, ugonjwa, kushuka, bahati mbaya, shambulio kwenye kazi, biashara, huduma, ina maana ni ishara ya kupoteza. Lakini ukiota meza ina rangi nyeusi, ni ishara ya mikosi, bara. Ukiota meza ina rangi nyeupe, ni ishara ya utakatifu, baraka Ina maana Mungu anahitaji uishi maisha masafi. Ukiota rangi meza ina rangi ya bluu, ina maana ni nguvu ya Mungu ipo inatenda kazi. Lakini ukiota meza yako imepotea, ina maana ni ishara ya kupoteza nafasi, kupoteza cheo, kupoteza kazi, kupoteza upendeleo, kupoteza fursa kwenye maisha. Ukiota unatapeliwa au unaibiwa meza, ni ishara ya kupoteza idha ni mafanikio, ni mahusiano, ni kazi, ni biashara, ni huduma au kitu cha thamani kwenye maisha yako. Lakini scenario nyingine ambayo unaweza kuiona ndotoni ni unapoota mtu anatumia meza yako. Kuota mtu anatumia meza yako ni ishara ya kupoteza utukufu, nafasi na baraka zako ambazo Mungu amekuandalia, kwa sababu meza ni baraka zako. Ndio maana akamwambia kwamba nitaandaa meza mbele ya watesi wako. Meza ina maana ni baraka mbele ya watesi wako, na nitakupaka mafuta na kikombe chako kitafurika, kama inavyosema kitabu cha Zaburi 23. Lakini pia ukiota unatumia meza, ina maana ni baraka, nafasi na unatawala. Kwa hiyo meza ni ishara ya utawala, kupata baraka, nafasi na mafanikio. Lakini pia ukiota mtu yupo chini ya meza, ina maana ni mtego wa shetani wa kutaka kuangusha maisha yako. Lakini pia ni ishara ya kutapeliwa, kuhitaji kuchanganywa, ina maana ni adui anakuwa kazini ili aharibu maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Ningependa uzidi kufuatilia madhabahu haya ili upate kujifunza zaidi, ili Mungu azidi kuwa upande wako. Nataka utume maombi 12 ili Mungu akujibu. Wote walioenda kwa Yesu wote walipona, na wote wanaotuma maombi Mungu anawasaidia, kwa sababu tunaojibu sio sisi, ila ni Yesu. Akishaona nia yako, ina maana ukatembea katika usafi ule anaohitaji, naamini Mungu atakujibu, kwa sababu Mungu yupo ili ajibu maombi kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kututafuta kwa ajili ya mambo makuu mawili: ushauri na vitabu. Vitabu vipo juu ya imani, ndoto, mafanikio ya kimungu, lakini pia vipo juu ya mahusiano na vipo juu ya utajiri na mafanikio na nyota kung'ara na kuwa kiongozi mkubwa hapa duniani. Lakini pia utapata ushauri na vitabu. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.